Yes, baada ya kumsikia mshindi wa kwanza bado niko na washindi wa pili na mshindi wa tatu wa mashindano ya Super Nyota Divas hapa Tabora. Na huyu ni wa pili, huyu ni wa tatu. Wa tatu kuna muda machozi yalimtoka kwa sababu ya vile ambavyo alitegemea ama alitarajia na haikuwa. Lakini uzuri tuko naye, ngoja tuanze naye. Mambo?
Poa.
Pole.
Asante.
Unaitwa nani?
Vanilla.
Vanira, hujabahatika kuwa mshindi. Imeonekana imekuuma na umetoa machozi. Why?
Kwa sababu naamini na kitu kikubwa kushinda yeye.
Kuliko mshindi wa kwanza.
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Yaani unahisi kwamba hujafanyiwa vizuri?
Na haijafanyika vizuri. Ndio.
Changamoto ni nini?
Changamoto ni kwenye uchaguzi. Tulichochagua sisi hakijawa. Mwenzetu kafanya vizuri kwa sababu alichokifanyia mazoezi ndicho alichokiperform. Yes.
Wewe ulifanyia mazoezi nini na ikaja ikatokea nini?
Wasikudanganye, na nilifanyia pia lakini nimesema pale wakawa wanasema instrument zake hazipo. So ndo maana imenikata.
Pole, lakini si unajua kuna kushinda na kushindwa.
Ndio. Yeah.
Umekubali.
Nimekubali.
Vipi utajiandaa vipi kwa mashindano mengine ama utaendelea na harakati zako?
Nitaendelea na harakati na pia nitaendelea kujifua ili next time nifanye vizuri zaidi.
Umepewa biti na kurekodi kwa producer mkubwa tu Moko. Uko tayari kwenda studio kufanya jambo?
Niko tayari na nashukuru sana. Ndio.
Tutegemea utai surprise dunia hasa Tabora.
Ta surprise sana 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 sana.
Kweli eh?
Ndio.
Sawa bana, all the best mwaya.
Thank you.
Huyo ni wa tatu, wa pili niko naye hapa. Mambo?
Poa.
Hongera mwaya.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Glory.
Glory, unaonekana mdogo. Una miaka mingapi?
18.
18. Umemaliza tayari shule?
Nishamaliza.
Na form 4 eh? Unaendelea na masomo au fanya mziki sasa?
Nafanya muziki.
Mashindano ndo kama hivyo, kashinda mwenzako, wewe umekuwa wa pili. Unajiona wapi baada ya miaka kadhaa, baada ya miaka ijayo?
Najua tu nitafika mbali. Unajua asiyekubali kushindwa si mshindani. Kwa hiyo yani sijui niseme, yani hadi nashindwa kuongea. Ni bahati yake. Ipo siku na mimi nitashinda. Labda leo ilikuwa sio riski yangu, Mwenyezi Mungu hakunipangia. Ila ipo siku nitatoboa. Ila nashukuru nimekuwa mshindi wa pili na mimi nimeonekana kuliko yule ambaye hajaonekana yuko nyumbani kakaa.
Safi.
Ila nashukuru nimeonekana, kila jambo kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, unahisi umefeli wapi wewe?
Mimi nimefeli kwenye beat. Na nilichofeli kingine ni nyimbo niliyoimba, nilikuwa sitaki kuimba. Kwa sababu nilikuwa nataka kuimba nyimbo nyingine, nikaambiwa beat hamna, natakiwa niimbe hiyo hiyo. Alafu siijui. Unaona sasa kilichotokea? Lakini ningeimba ile nyimbo ambayo nimeifanyia mimi mazoezi, ningeperform vizuri. Hata kama nisingeshinda basi watu wangeona zaidi kilichomo ndani yangu. Lakini ndio hivyo, sina jinsi.
Safi, umeshinda, hujashinda fedha lakini umepata biti na kurekodi bure kwa producer Moko.
Nashukuru kwa hilo, nafurahi pia. Niwashukuru.
Naambia nini wakazi wa Tabora?
Wakazi wa Tabora. Yaani tukaze. Jamani tukaze, mashindano ndo kama haya yakitokea tunajitokeza. Unaweza ukajua siku gani umepangiwa utakuwa star kama kina Nandy, kama kina Sarafina. Ni juzi tu lakini ushakuwa mastar. Hivyo.
Ushaambiwa unafanana na Nandy?
Nimeshaambiwa toka niko shule ya msingi mpaka sekondari nimemaliza.
Ni msanii unayempenda?
Nandy ni msanii ninayempenda sana.
Kweli?
Yeah.
Unajua wimbo wake gani ambao unaweza kuimba?
Nyimbo yake. Na ujua ule aliofanyia cover ule mimi ni wa juu.
Hebu tuimbe kidogo tuone kama unandi upo.
Kuna wakati wa giza mbele soni najiuliza, mbona kama hizi shida zimekawia kuisha, katikati ya maswali nasikia sauti ndani imebeba ujasiri, oh, ikinitaka nikiri, ikisema mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, Juu sana, tafsiriwi kwa haya machozi na magumu, mimi ni mshindi tu, kama usilie ndugu.
Bana, we ni mshindi kama ulivyokuwa mshindi wa pili, hongera sana kwa hilo. Hope hata Nandy ataiona kwamba ana pacha yake fulani hivi huku Tabora.
Asante.
Sawa, all the best bwana.
Asante.
Tumemsikia mshindi wa pili, umemsikia na kuambia yeye bana anafananishwa sana na Nandy na amepita mle mle Nandy anapopita, anamwangalia Nandy kama sehemu ya icon kwake au role model ambaye anamuinspire. Hii hapa ni AYO TV, tuko Tabora kuelekea Fiesta 2022 Jumamosi hapa.